Nifungulie.
Funguo kaichapa dozi.
Wewe niachie nitoke. Shua hii ni hatoke mtu hapa.
Nimekugeuza avata. Ui. Mi hapa usinikodolee mimacho kama umekalia kigoda mnyandulo. Hivi wewe una akili timamu kweli? Unajitambua na unajua kabisa umefanya kosa kubwa la kijinai. Una hamu ya kuozea jela eh? Umepanga kuozea jela we kaka? Yes, swadakta kabisa. Nina hamu, shauku, upwiru wa kulifanya hili gereza kuwa gereza la makatili. This is will be a prison break. We dogo uwapo parako na kuwasha eh? Na ni nani amekuruhusu uingie na sindano ya chanjo ya kuku huku gerezani? Sasa demu?
Wewe mimi sio demu ujue.
Wewe demu tu kwangu. Hilo sio swali la kuniuliza mimi. Ni uzembe wa askari. Wameshindwa kunikagua mimi kinagaubaga na kuhakikisha kwamba naingia gerezani mikono mitupu, lakini nimefanikiwa kupenya na shindano ya chanjo ya kuku. Mtanitambua. Hili gereza litakuwa gereza la Avata.
Jisalimishe mwenyewe. Naomba unipatie hilo bomba.
Yaani mimi Shemtoi ni ukabidhi mshangazi bomba? Wewe, naomba tuheshimiane. Mimi sio mshangazi.
Wewe mshangazi.
Mimi sio mshangazi wewe. Alafu kunakoelekea nitaukata huo mdomo wako niutofyeke kwenye kishundu. Ndoto za linacha hizo. You are dreaming takataka my sister. You can't cut off my mouth. Sasa kwa usalama wako, naomba unikabidhi hilo bomba kabla sijaifikisha hii taarifa kwa wakuu. I think your hearing process is not stable. Let me repeat again. I said that siwezi kumpatia mshangazi bomba. Mimi nimelitunza hili. Nadhani unataka nikuonyeshe matilio yangu ya depo. Una hamu ya kuonyeshwa matilio ya depo eh? Na kuuliza mara ya mwisho. Bomba unanipa hunipi?
Nimelitunza ili wewe.
Unasemaje wewe? Unataka kunilazimisha kimapenzi? Nishakwambia mimi siwezi, sitaki. Siwezi kumpatia bomba mshangazi. Mayo, unajua mimi sikuelewi wewe. Unamaanisha bomba gani?
Nimelitunza ili wewe.
Usiniambie umelitunza. Unamaanisha bomba gani? Si bomba mtufyule futa, au wewe ulikuwa unamaanisha kitu gani? Alo, unajua kujizima data. Unajua kujizima data we kaka. Yaani kama ndo akili yako hiyo, basi medula oblongata umefyatika kwenye kishundu walahi. Ulijuaje mshangazi? That is particular place where my mind is located. Aha, ndio maana naongea ushuzi mtupu mixa kinyesi. Usijali mpenzi, yote hayo yanavumilika ili mradi umechagua mtu sahihi kwenye maisha yako. Unamaanisha nini?
Si unanitaka?
Nikutake wewe kwa sura gani?
Mimi handsome boy wewe.
Wewe nyo, hebu tuliza kikombe hicho. Kikombe shitulizi na hapa hatoki mtu hadi ichapwe. Unakoelekea we hapo unakoelekea utapotea. Uwe kwicho.
Yes afande.
Fungueni mlango.
Funguo haipo.
We, naomba tuachane. Umerogwa. Tunaachana vipi wakati penzi ndio kwanza limeanza leo la moto moto? Limeanza leo kwa mpangilio gani?
Wa kialfabeti.
Alfabeti ya nyokwe. I think you feel like I'm not serious, but indeed I fall in love to you.
Wewe umesimamia hapa mshangazi.
Whatever the case. Alo, ngoja nikuulize swali kwanza we baba. Huo upara umetoka nao kitaa au umenyolewa hapa hapa gerezani? Nimetoka nao kitaa, kwani kuna shida? Akili ni nywele, aliyekukwangua zote alaaniwe, kakuacha kidonge wazi ya Zuma, dawa ya UTI. Yote hayo yanavumilika Bikachala. Issue ni kwamba we are dating now.
Kwa namna gani?
Sisi ni wapenzi. Wewe, tuheshimiane. Kwanza kabla sijaanza kukulukia samasoti, naomba unipishe hapo mlangoni nipite. Unataka nikuongeshe dozi eh?
Hapana.
Nimekwambia hapa hatoki mtu hadi ichapwe. Hota tena nemie we kwicho.
Yes afande.
Nyie nifungulieni mlango.
Funguo hamna afande.
Kwa hiyo mnataka mimi ninajisiwe?
Wewe najisiwa tu.
Mwahija, we mtoto pumbavu sana. Naona sasa tumeanza kupangiana maisha. Fungasha virago vyako urudi shule. Hii makubwa haya ya mzee Jongo.
Hata madogo zipo inafunga, fungasha uondoke.
Sasa baba, mimi narudije shule wakati bado hatujafungua? Nishazungumza na mwalimu wako, utaenda kukaa hosteli semista ijayo ikukutie huko huko. Yaani baba ndo haunipendi kiasi hicho. Mimi nikakae hosteli kweli hadi shule itakapofungua? Kwani kuna shida? Mimi nitakupa kila kitu unachokitaka. Jiandae uende shule.
Sasa kwa nini uniwahishe hivyo? Kwa sababu gani?
Kwa sababu unapenda kuingilia mambo ya wakubwa. Jiandae uondoke.
Baba, mimi bwana, mimi siondoki.
Nani? Utanivunjia mlango wewe, nakuja. Zumbe, ningejua ni wewe nisingetoka. Hebu jaribu kwa muungwana ndugu yangu.
Usinifanyie ukulanina kwa namna hiyo. Nimekuja kukuomba kwa mara nyingine. Bakari Kiboga, Bakari Kiboga, nakuomba ndugu yangu, mtoe mwanangu gerezani. Wewe si uliniambia unakwenda kufungua kesi, imekuwaje tena umekuwa ombaomba? Kiboga ndugu yangu, hebu tuzungumze kama wanamume. Unafahamu fika yule kijana ndiye tegemeo kwenye familia yangu mie, ndio atoke akatafute riziki tupate kula. Sasa kumsweka jela ni sawasawa na kuua familia nzima. Sasa kwa nini unatufanyia hivyo ndugu yangu? Ni swala dogo tu la kuzungumza hilo. Kama ni malipo yatafanyika. Uzuri wake kijana wangu alikuwa anakudai pesa. Fanya hivyo ndugu yangu, mtoe kijana wangu gerezani, tutakuja kuzungumza. Tutakuja kuzungumza. Kuzungumza nini na mimi? Watu wenyewe malupunga, hamna chochote cha kunipa. Nyie kuzungumza tu, kulipa fidia. Ha? Kiboga ndugu yangu, Bakari Kiboga, matatizo hayamkuti nyani, leo kwangu kesho kwako. Ebu basi onyesha roho ya utu, usitake hadi nikupigie goti mzee mwenzako. Nenda kamtoe kijana wangu gerezani. Malupunga, malupunga mzee Zumbe, tena malupunga kupitiliza. Naomba unisikilize kwa makini. Waswahili wanasema ukitaka kumuua nyani usimtazame usoni. Sasa mimi nakwambiaje, kama unataka kijana wako atoke gerezani, basi mtalipa fidia ya 1,000,000. Alo, huo ni ukulanina uliopitiliza. Yaani kuku 60 kwa 1,000,000. Sasa unataka tupigane? Kuku 60 kwa shilingi 1,000,000. Bakari Kiboga, umepanga kumpoteza kijana wangu. Sasa mie nakwambiaje, kijana wangu Shemtoi atatoka gerezani bila hata senti 5. Ala, na mimi nakwambiaje mzee Zumbe, kama mwanao Shemtoi atatoka gerezani bila hata senti 5, na kata kelenge, niwe sina kizazi kabisa. Usinishike, na ukiendelea kuthubutu kunishika, mashavu yatahamia kwenye kichogo hayo. Hata yahamie kwenye kishundu, ila mimi nishakwambia kama haijachapwa humu ndani hutoki. Hivi wewe una mpango gani na maisha yako? Hebu angalia, umenichapa chanjo ya kuku, nimebadilika rangi. Hili ni kosa, kosa kubwa tena la kumdhuru mtu, halafu bado unataka ufanye kosa lingine la kumzalilisha mtu kijinsia. Nakwambia wewe utapotea, utaozea jela. Sasa unafikiri na kuelewa? Yaani hapo ndo kwanza naona kama unaniimbia wimbo wa mahaba. Mahabuba mwenzako mimi taabani, moyo na mwili wote vyantetema, nataka kutoa kitu. Hebu toka hapa. Wewe, hicho kitu labda ukatoe kwa bibi yako. Afande, wewe ujue unaona kama shipo serious, lakini mimi niko serious mental activity kwamba leo hapa hutoki kama hatujacheza sasambule. Sasambule? Sasambule gani? Sasa shashambule, shashambu, shashambule, shashambu, shashambule, shashambu, shaula. Nyoko, si Sauli. Ha. Halala, umeisikiaje hiyo?
Sasa tena. Aisee afande, huku anakuelekea hao watauana. Njoo tuvunje mlango. Nimesikia bu, maana nikasikia ah.
Change time, tulia.
Nyie vunjeni mlango huo, anataka kuninajisi huyu.
Toba Maulana, hii ishakuwa prison bliki.